Kama ambavyo baadhi yenu mnafahamu, sasa hivi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinatekeleza mradi wa ujenzi wa kampasi yake mkoani Kagera. Chimbuko ya kampasi hii ni mbili. Moja, mwaka 2019 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilikuja na mkakati mpya wa miaka 5 ambao ulihusisha kujitanua katika mikoa na hata nchi za jirani kama sehemu ya kupunguza msongamano katika chuo, lakini kusogeza huduma za elimu ya juu katika mikoa ya Tanzania. Vile vile katika mkoa huo, uongozi wa mkoa wa Kagera ulikuja na azimio la kuishawishi serikali, kuiomba serikali kuanzisha chuo kikuu cha umma katika mkoa wa Kagera. Kutokana na chimbuko hilo, mkoa pamoja na chuo walifanya majadiliano, wakakubaliana kwamba kimsingi tuko tayari kuja kuanzisha chuo katika mkoa wa Kagera endapo rasilimali zitapatikana. Baada ya hapo, hizi taarifa zilifikishwa mbele ya vyombo vya maamuzi vya chuo, serikali na hata Chama cha Mapinduzi, na wote wakalizia, ndo jitihada za kutafuta pesa zikaanza. Mwezi Machi mwaka 2022 serikali ilituletea taarifa kwamba imekitengea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam dola milioni 8 katika mradi wa Higher Education for Economic Transformation HEET kwa ajili ya ujenzi wa kampasi ya Kagera. Baada ya taarifa hizo nzuri, maandalizi yalianza ikiwemo kutafuta ardhi, kutafuta hati, kuchora michoro na baada ya hapo na kutafuta wakandarasi na wasimamizi wa mradi. Ujenzi wa mradi ulianza tarehe 29 Mei mwaka 2024 mkandarasi alipokabidhiwa site. Tunajenga nini? Katika hii awamu ya kwanza tunajenga majengo makubwa kama matano. Kuna jengo la utawala na jengo la taaluma, kuna jengo la huduma mbalimbali, kuna jengo la kafeteria na jengo la hosteli ya wanawake. Majengo hayo ujenzi unaendelea vizuri mpaka sasa hivi tuko katika hatua nzuri na tunatarajia ujenzi utakamilika ndani ya muda uliopangwa ambao ni mwezi Novemba mwaka 2025. Kwa kuanzia, kampasi ya Kagera ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam itatoa masomo ya biashara katika upana wake na katika ngazi zote za elimu kuanzia cheti, astashahada, shahada, shahada za uzamili na hata shahada za uzamivu. Vile vile chuo kitatoa kozi za TEHAMA, yani ICT, ikiwemo akili mnemba, yani artificial intelligence. Muda unavyoendelea, kozi nyingine zitaanzishwa kadiri mahitaji yatakavyokuwa. Nichukue fursa hii kuwashukuru wadau mbalimbali katika mradi huu, tukianza na serikali ambayo nimetuwezesha kuweza kupata rasilimali fedha za kuanza kujenga, uongozi wa mkoa wa Kagera kwa kutusaidia katika shughuli mbalimbali, wananchi wa mkoa wa Kagera hususan wa vijiji vya Itawa na Kangabusharo ambao wametoa ardhi na wote ambao wametusaidia kwa namna mbalimbali. Kwa wananchi wa Kagera na wananchi wa Tanzania kwa ujumla, tunawaambia kwa uhakika kabisa kwamba chuo kinakuja, wajiandae kunufaika nacho, yajayo yanapendeza. Asanteni sana.